Rais William Ruto ameonya kuwa maafisa wa polisi kutoka kitengo cha huduma maalumu SSP kilichovunjiliwa mbali ambao watapatikana na hatia ya kuwaua Wakenya watachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza wakati wa sherehe ya 59 Mashujaa katika bustani ya Uhuru, kiongozi wa taifa alisema wakati umewadia kusitisha mbinu za kikatili na kukumbatia utaalam katika mfumo wa kutekeleza haki. Rais alisisitiza kuwa uhuru wa huduma ya kitaifa ya polisi ni muhimu katika udumishaji sheria kwa njia ya kuaminika na pia kuafikia na ufanisi wa kwamba kunapaswa kuwa na mikakati katika huduma ya taifa ya polisi kuhakikisha viwango vya juu vya utaalam, uzingatiaji wa sheria, uwajibikaji na hatua na maalum maamuzi ya operesheni kwa njia ya uwazi.
Our Constitution, the People's Sovereign Charter, is an instrument of collective memory. It proscribes tyranny, marginalization, and oppression, provides institutional means to dismantle injustice and eradicate inequality, and gives us an opportunity to expand freedom and actualize rights. It also defines human well-being to be the reason for individual and collective action, as well as objects of the totality of our national enterprise. We are united in common endeavor with those who came before us and did so much for our country. We may define ourselves as a nation proudly standing on the foundation of the Constitution, united in pursuit of the well-being of every citizen. The principal reason for promulgating our Constitution then was to inscribe the values which animated our history of accomplishments and to project them in a manner that resonates across generations. Our implementation strategy envisions Pan-African free trade as a vehicle for empowering small and medium enterprises. To signal this commitment, I recently flagged off a symbolic consignment of Ketepa tea to Ghana under the Guided Trading Initiative. Trade between Ghana and Kenya is off to an admirable start, and several farms and traders in the two countries have undertaken brisk business involving exports of incinerators, sisal fiber, leather bags, fuel filters, beadworks, and baskets from our Juakali artisans. This points to the huge potential of trade across our continent.